Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jumuiya ya Tabia za Kiislamu maarufu kama JAI tawi la mkoa wa Tabora limetoa tahadhari kwa Waislamu na jamii nzima mkoani humo juu ya kuibuka kwa kundi la watu wanaotumia mwamvuli wa taasisi hiyo kuomba misaada na kufanya vitendo mbalimbali vya kitapeli. Ali Athumani kutoka mkoani Tabora anasimulia zaidi.
Akitoa ufafanuzi wa dhahama hiyo, katibu wa JAI mkoa wa Tabora Musa Magongo amesema kikundi hicho kimekuwa kikizunguka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora kikikusanya michango huku kikijinadi kwenda kuitumia michango hiyo katika kuhudumia wazee, wagonjwa na wengineo kama ambavyo JAI imekuwa ikifanya.
Ukienda Tanzania nzima kuanzia Kigoma mpaka Pemba utakuta lengo ni moja, jamii ya Akhlaqul Islamia. Lengo letu ni moja, makusudio ni mamoja, hatuna makusudio mengine. Lengo ni kuwahurumia madhaifu, sio lengo la kujinufaisha sisi. Kuna makundi ambayo yamezuka na malengo yao, hilo lazima tuliseme na muwe na tahadhari, yatapita yakijinasibisha katika sura hiyo.
Mwenyekiti wa JAI mkoa wa Tabora Taba Lusanze na mmoja wa mashehe mjini Tabora Maulidi Juma wamesema utapeli wa kujinadi kupitia kimvuli cha ibada za kimungu ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Katika mazingira ambayo yanakutoa wewe kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa unafanya ibada ile sio ibada tena, unafanya ili upate jambo fulani.
Huu ukweli wao utakuwa na manufaa, watakuwa na impact na ukweli wao huu siku ya Kiyama, siku ambayo watasimamishwa viumbe wa ulimwengu mzima. Mwenye kheri akutane na kheri yake na mwenye shari fa alaiha. Huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wakizungumza baadhi ya wanajai na Waislamu wamesema wanasikitishwa na watu ambao wanaivisha JAI sura ya utapeli kutokana na kuwa msaada mkubwa kwao na jamii kwa ujumla.
Kwanza naishukuru sana JAI kuingia katika mji wa Tabora. Yaani imekuja kama imekuwa kama nuru. Kwa miaka ya nyuma JAI wakati bado haijafika mji wa Tabora walikuwa wakina mama wengi walikuwa hawajihifadhi wala hawajistiri. Lakini kwa kuingia hii JAI wakina mama wengi wameweza kujistiri, wameweza kufanya ibada, wanamhofu Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa wana machuki, sasa watu wengi hawana machuki kwa kupitia hii JAI.
Toka imeingia JAI mjini Tabora, tumeipokea JAI, tumekuwa tukishughulika na JAI. JAI imekuwa ni taasisi moja kubwa mjini Tabora. Imekuwa ikituelimisha sisi, imetufundisha sisi, tumejua kuwahudumia wagonjwa, tumejua kuwahurumia wagonjwa, tumejua kuwasaidia wagonjwa, ikiwepo pamoja na kuwakogesha hata kuwafulia.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Alikasheshwa Mahasin TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.